Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Innocent Killer. Katika sehemu iliyopita hapa naongelea sehemu ya 6, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu ambaye alikuwa anafahamika kwamba ni kichaa aliyekuwa ameweza kumuokoa mdogo wake na Jason alikuwa anaendelea kutupa taarifa nyingi sana kumhusu yeye na jinsi mambo yalivyombadilikia. Mwishoni kabisa ni pale ambapo mkuu wake mkurugenzi wa usalama wa taifa alipokuwa amemgeuka, na ndipo alimwambia mkurugenzi kwamba kama tutakuja kuonana tena kwenye maisha mengine, wewe au viongozi wako na nchi kwa ujumla, mtakuja kulipa kwa gharama kubwa sana ya mambo ambayo amenifanyia hii leo. Anaendelea kutumia kama niliongea kwa uchungu na msisitizo mkubwa sana bila ya kuwa na matumaini, maana nilijua kabisa kwa vyote vile lazima nife. Huku moyoni nikiwa nimejaza visasi vikali mno, lakini hakujali chochote kile. Alimgeukia mwanaume mmoja hivi na kumwambia, "Nendeni mkamzike." Kisha akawa ametoka humo ndani. Mwanaume huyo hakuvunga, aliniburuza mkuku mkuku mpaka nyuma ya nyumba yangu. Aise, kumbe wakati tukiwa tupo ndani kuna wanaume walikuwa wanachimba kaburi langu, kaburi la kunizika mimi. Nilizikwa nikiwa hai bado najitambua kabisa. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia. Msikilizaji, kwamba nakumbuka kwamba nilikuwa nimeona chepe kadhaa za udongo na baada hapo niliona giza. Tulikuwa tumeishia hapo, twende pamoja kujua ilikuwaje mpaka huyu mtu leo anatusimulia kisa hiki ili hali ya kwamba alikuwa amezikwa akiwa mzima. Mtunzi ni Fabian Babuya, director ndio aliko nyuma ya mic hapa kukujuza nini kilichojili katika simulizi hii nzuri kweli kweli inaitwa Innocent Killer. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix huko unakuwa unapata simulizi kwa uzuri kabisa, bila kusahau kupitia Android application inaitwa SMX hapo huko unakuwa unapata simulizi kwa uzuri sana. Jamani, leo kutusimulia kilichokuwa kimetokea baada ya kuzikwa. Anasema kwamba nilisikia kwa mbali tu vishindo vya watu. Ilikuwa dunia nyingine kabisa. Sikujua chochote kile tena kwenye ulimwengu wa kawaida huu hapa. Nadhani nilikuwa nimeumaliza mwendo. Nilifukiwa nyuma ya nyumba yangu mimi nikiwa sijapata hata bahati ya kuweza kuwazika watu niliokuwa nawapenda sana kwenye maisha yangu. Sikuwa kwenye ulimwengu tena ambao watu wanauishi kila siku. Nilikuwa mbali sana na mbali na dunia, maana sikujua chochote kile kilichokuwa kinafanyika wala kuendelea. Niliamka kutoka kwenye usingizi wa kifo baada ya miaka miwili baadaye. Unaweza ukashangaa kivipi nizikwe alafu nasema kwamba niliamka kwenye usingizi wa kifo kaburini? Huenda kwa akili ya kawaida haiwezekani, ila kwangu inawezekana. Ndio maana nipo hapa leo hii naendelea kuishi tena kwa simulia kisa hiki. Siku ambayo mimi niliamka kutoka kwenye usingizi, kiukweli nilikuwa sina uwezo wa kuweza kufanya jambo lolote lile la maana. Sikuwa mtu ambaye nilikuwa naweza hata kutembea. Kile kipigo ambacho nilikuwa nimekipokea ile siku ya mwisho kabla ya kuzikwa kilifanya baadhi ya viungo vya mwili wangu kupoteza kabisa uwezo wa kufanya kazi. Kiufupi, mwili wangu ulipooza. Nilikuwa nipo kwenye kijumba kimoja hivi cha kawaida sana, tena sana, ambacho kiliezekwa kwa nyasi, ila ndio sehemu ambayo mimi ilikuwa imeniweka salama mpaka wakati ule. Nilitaka kunyanyuka ili angalau hata nijikumbuke kwamba mimi ni nani, maana nilikuwa kama kichaa ambaye sikujua wapi nilikuwa nimetoka na wapi natakiwa kwenda. Akili haikuwa yangu tena. Nilikuwa mbali na safari ya dunia. Lakini ningeweza wapi kuweza kunyanyuka kutoka kwenye huo usingizi wa kifo? Huo uwezo mimi sikuwa nao kabisa, nisingeweza kunyanyuka. Basi nikabaki nikiwa na garagara tu pale pale kwenye kile kitanda cha ngozi ambacho kilikuwa kimefungwa kwa kamba. Haukupita muda mrefu sana kama ameingia bibi kizee mmoja hivi ambaye umri wake ulikuwa umekwenda sana na kumfanya awe anatembelea fimbo wakati wote pale ambapo anakuwa anatembea. Aliingia mle ndani na kunipatia dawa, kisha akawa amefunua kwenye upande wa ubavu wangu na kutikisa kichwa kama ishara ya kukubali jambo fulani ambalo mimi binafsi sikulielewa kabisa. Bibi, niko wapi? Nilijikuta nikiwa nauliza swali ambalo lilimfanya atabasamu sana na kucheka kwa pamoja, ila hakunijibu chochote kile zaidi ya kuweza kukohoa kwa nguvu sana. Kisha akanipa ile dawa ya mitishamba ninywe, kisha tungeongea muda uliokuwa unafuata. Kiswahili chake hakikuwa kizuri sana, ila ukitulia basi unamuelewa vyema kabisa. Basi siku zilikatika mpaka ilipokuwa imeisha wiki moja tangu litokee hilo tukio. Hapo sasa kumbukumbu zangu zikarejea tena kwenye kichwa changu, japo sikujua kama ni zile dawa za mitishamba ndizo ambazo zilikuwa zinanisaidia au kulikuwa na kitu gani kingine. Sikuwa na uwezo wa kuweza kutoka nje mpaka muda huo, sikuwahi kabisa kutoka nje ya ile nyumba.
Nimshukuru sana yule bibi, alikuwa ananifanyia kila kitu pale pale nilipokuwa nimelala. Sidhani hata kama mke wangu wa ndoa angeweza kunivumilia kwa ile hali ambayo nilikuwa niko nayo. Ile ndio siku ambayo nililia sana usiku kucha, baada ya kuwakumbuka wapendwa wangu ambao sikupata nafasi ya kuweza kujua alizikwa wapi na nani pia. Sikuwa nikielewa niko wapi na ni muda gani ambao nilikuwa niko kwenye hilo eneo, hivyo ilipaswa kumuuliza yule bibi, lakini aliniambia kwamba yeye haelewi chochote kile zaidi ni kwamba nimsubiri mjukuu wake tu ambaye angefika siku ya kesho kutwa yake. Huyo ndiye ambaye alikuwa amenipeleka mimi huko na ndiye ambaye alikuwa anajua kila kitu kuhusu mimi, hata kunisaidia mimi kutembea. Huyo ndiye ambaye angeweza kunisaidia kufanya mazoezi mepesi mepesi ili mwili wangu urejee kwenye utimamu wake. Hiyo kesho kutwa kwangu ilikuwa ni kama karne, maana nilikuwa nina hamu sana ya kuweza kumuona huyo mtu na maswali lukuki yakiwa yananisumbua ubongo wangu. Muda usimame wala ugande, niliamini hilo na ni kweli kabisa. Kesho kutwa yake ilifika kama nilivyokuwa nimeahidiwa, na ndio siku ambayo nilikuwa ninaisubiri sana. Ilifika mpaka jioni nikiwa simuoni mtu huyo, mpaka nikakata tamaa kabisa kwamba huenda bibi huyo alikuwa ananifariji tu na hakukuwa na lolote lile. Ukiachilia mbali mwanangu na mke wangu kutojua hatima yao, lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa na maswali mengi sana ya kuweza kumuuliza mtu huyo kwamba je, siku ile niliponaje ponaje yani? Nakumbuka nilizikwa kabisa, sasa kivipi niko duniani? Au ndo zile nadharia za kusema kwamba unaweza kufa na kufukia sehemu nyingine? Lakini hapana, mimi sikuwahi kabisa kujihusisha na mambo ya imani za kishirikina. Sasa nafufukaje tena? Jibu lilikuwa linanichanganya kwamba ni lipi, yani basi nikawa najifariji tu na kuomba sana mtu huyo aweze kuja. Majira ya usiku ambayo bila shaka ilikuwa ni mapema sana, nikiwa nimefumba macho yangu nawaza na kuwazua mengi ambayo yamenisibu mimi mja wa Mungu na ulimwengu kwa ujumla usivyokuwa na haki. Hisia zangu kupitia masikio nilihisi mjongeo wa mtu ambaye mwili wake ulikuwa ni imara isivyo kawaida. Na nilikuwa naweka kwamba hakuwa yule bibi, kwani kwa mijongeo ya namna hiyo ni mtu ambaye mifupa yake imekomaa na mizito kama mimi tu nilivyokuwa. Hapo niliongeza hofu na kushtuka sana. Ilifanya nifumbue macho yangu haraka sana, na kama ni hatari basi nilikuwa niko tayari kabisa kuipokea, maana sikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Niliyafumbua macho yangu na kwa mwanga wa kile kibatari mle ndani nikaona kivuli cha mwili mkakamavu kiwa unaingia ndani. Mwanamume huyo ambaye alikuwa na mwili wa mazoezi haswa alisimama mbele yangu huku sura yake ikiwa imezibwa na hudi. Alitoa sura yake, nilichokiona pale kilinifanya nifumbe macho yangu alafu niyafumbue tena, maana hata sikuamini kabisa. Kama nakumbuka nilikwambia tulikuwa tuko watatu kwenye ile kazi yetu tumepewa kufuatilia kuhusu uingizaji wa dawa nchini. Kulikuwa na mtu wa mtandao, mimi mwenyewe, alafu kulikuwa na yule ambaye alikuwa anakusanya taarifa mtaani akijifanya kwamba ni muuza pweza na kachori. Sasa huyo mwanaume ambaye alikuwa anazurura mtaani kwa kujifanya kwamba ni muuza pweza ndiye ambaye alikuwa yuko mbele yangu mimi. Ilikuwa ni kama hadithi ya kufikirika tu, lakini ndio ulikuwa uhalisia wenyewe. Dismas, niliita kwa mshangao. Nikilitaja jina lake, alitabasamu tu na kusogeza kiti cha ngozi karibu yangu na kukaa karibu na kile kitanda. Kuna watu mna bahati sana ise. Mnapewa hadi nafasi ya maisha kwa mara ya pili. Mungu ni ndugu yako, sio bure wewe. Sikuwa na imani kabisa kama ipo siku unaweza ukarudi tena kwenye hali yako ya kawaida. Ila nadhani una mwili mgumu isivyo kawaida. Mwanamume huyo aliongea huku akiwa ananitizama kuanzia kichwani mpaka upande wa miguuni. Dismas, inakuwaje? Mbona hata sielewi eti? Mimi nakumbuka kwamba nilizikwa kwa mara ya mwisho kabisa. Sasa vipi, kivipi leo tena niko hai? Nilimuuliza kwa mshangao mkubwa mno na kumfanya tabasamu. Hata mimi ningelikuwa ndo wewe, bado singeweza kuelewa hivyo, maana hii dunia bwana ina mambo ya kutisha sana ise. Muda mwingine ila kuna watu mna bahati ise kwenye huo huo ulimwengu wa kutisha. Hebu ngoja kwanza, nina njaa sana rafiki yangu. Acha niangalie kama bibi kapika chote kile kwanza ili nikupeleke nje tukapige story vizuri, huku tukiwa tunaongea mengi sana mbele ya moto. Huwaga nakumbuka mbali sana ninapokuwa nakuja huku na kuota moto kwa bibi aise. Aliniuzi sana kauli yake. Yaani namuuliza mambo ya muhimu, yeye anaanza kuongelea kuhusu chakula. Nadhani angejua namna nilivyokuwa na hamu ya kuweza kujua hata asingeweza kuniambia hayo yote yani. Ila sasa ningefanyaje? Ilinipaswa tu kuwa mpole, hivyo nikaitikia tu kwa kichwa, kisha kwa upande sana. Maana anasema ni bora kuchelewa kuliko kutofika kabisa, hivyo niliwaza nisije nikakosa hata kuijua historia hiyo, bora kabisa niwe tu mpole. Muda mfupi uliokuwa unafuatia alikuja na kunibeba mpaka nje ambapo kulikuwa kuna kiti.
Alinikalisha hapo na kuniegemezea kwenye hicho kiti kama nizungushia blanketi kujikinga na baridi, na hiyo ndo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kutoka nje ya kile kijumba cha nyasi. Nje kulikuwa kupo kimya sana na palionekanika kuwa polini kama sio msituni. Nje palikuwa na moto ambao ulisaidia sana kusambaza joto la kutosha lile eneo. Jamaa alianza kula nyama kwa fujo sana, maana mimi nilikuwa nimekataa nikiwa namwangalia tu kwa umakini mpaka alipomaliza. Aliosha vyombo na kutoka navyo kisha akawa amerejea. Ustaarabu ulionekanika kuwa ni sehemu ya maisha yake, japo mpaka muda huo sikujua kwamba yule bibi yuko wapi. Ndugu yangu, nataka kujua kuanzia sehemu gani ya maisha yako. Maana najua kabisa hapo unanikadiria sana kwamba kwa nini huyu jamaa haniambii kwamba mimi nilifikaje hapa, na huenda ushaanza mpaka kunichukia, ila nilikuwa nina njaa sana ise, kama nisingekula basi ningelala mapema. Stori yake yenyewe inatisha sana ise. Alitamka baada ya kurejea na kuketi huku akiwa anachochea zaidi ule moto. Kitu cha kwanza nataka kujua nimekaa hapo kwa muda gani? Miaka 2 sasa. Alinijibu kiutani sana, ila baada ya kuona hana utani nilianza kuona kana kwamba huenda alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anakitamka. Hivi unachokiongea unamaanisha au masikio yangu hayasikii vyema? Kwani hukumuuliza bibi akakueleza kuhusu muda ambao ulikuwa uko hapa? Bibi aliniambia kwamba wewe ndiye ambaye ungenipa taarifa zote. Miaka 2 imepita tangu ufike hapa. Sasa nahitaji kujua hii imekuwaje? Yaani nimefikaje hapa wakati nilikuwa nimezikwa? Niliongea huku nikiwa natoa macho yangu. Ile ni moja kati ya siku ya maajabu zaidi kwako. Siku ambayo nadhani hata malaika walikuwa tayari kukupokea, lakini mwanaume uliishi tena. Siku ile usiku manane nilipokea taarifa kwamba ulikuwa umeiasi nchi. Ilikuwa ni muda kabla hata ya ile asubuhi taarifa yako ya wewe kutangazwa hadharani kwenye redio. Huenda kwamba ilikuwa ni kawaida kwa baadhi ya watu, ila kwangu haikuwa kawaida kabisa. Nilishangaa sana kwa sababu mimi nilikuwa nakujua wewe vizuri sana jinsi ulivyokuwa ni mzalendo sana. Inawezekana vipi kwamba eti uhusike na ile tukio? Sikupata jibu kabisa, hivyo nilitamani sana kuonana na wewe ili nijue ile sababu waliokuwa wanaisema kwamba imekufanya uhusike na mauaji ya mkemia mkuu ilikuwa ni ya kweli au ni watu walikuwa wanapika tu tukio kama ambavyo walikuwa wametuweka sisi kando kufuatilia ile tukio. Ndipo nilipokuja kufanya maamuzi ya kuja kwako. Na kilichonifanya niwahi kwako ilikuwa ni jambo moja tu. Ilikuwa naona kwamba hata kama ungefanya kosa gani, kitu cha kwanza lazima ungehitaji kwanza kwenda kuibeba familia yako ili uondoke nayo na kukimbilia eneo ambalo lingelikuwa ni salama kwako. Na kama labda ulikuwa unahisi kwamba kwako palikuwa ni siri sana, basi ulifeli kwa hilo aisee. Huo ni mchezo ambao mkurugenzi waga anacheza na akili za watu. Anaonyesha kwamba ni yeye tu ndiye ambaye anakuwa anapajua kwako na hakuna mtu mwingine, ila hajawahi kabisa kuwa mkweli. Waga anahakikisha kwamba watu wake baadhi wanakuwa wanajua makazi yako, ili kama siku ukihitaji kufanya kitu chochote kile cha hovyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kukudhibiti. Mimi na wenzangu ambao sijui idadi yao tulikuwa tunapajua kwako tangu zamani sana, kwa sababu hata wewe na imani mkurugenzi aliwahi kukuonesha kwangu kwa siri sana na kukudanganya kwamba amekuonesha kwangu kwa sababu wewe ndiye ambaye anakuamini sana, na hapo ndipo ulinasa kwenye mtego wake. Kila mtu huwaga anaambiwa na kuhakikishiwa hivyo hivyo. Maelezo yake yalinifanya nitabasamu kwa hasira sana. Yule mzee alikuwa ni mshenzi sana. Niliwahi kujivunia kwamba mimi ananiamini sana na ndio maana ameniruhusu kuweza kupajua kwake na kunipa siri ya wenzangu, kumbe alikuwa anacheza na akili zetu wote. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kufika pale, ila nilitulia tu na kujibanza sehemu kusoma mazingira kwanza. Maana nilielewa tu kwa ule mushikeli ambao ulikuwa umetokea lazima vyombo vya usalama vingefika pale kwako muda wote ule. Maana walikuwa wanajua kabisa kama familia yako ndio ambayo ilikuwa ni udhaifu wako mkubwa na usingeweza kabisa kuikimbia. Mimi binafsi nitamani sana wewe ndiye ambaye uwe ni mtu wa kwanza kufika pale ili nipate nafasi ya kuweza kunena na wewe machache. Ila kwa bahati mbaya iliyokuwa mbaya sana, mkurugenzi ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufika pale kabla yako wewe, akiwa na watu ambao niliwahi kusikia kwamba walikuwa ni hatari sana. Kuna vijana ambao walibaki nje, lakini wale watu wa kazi haswa aliingia nao ndani, ambako nilisikia sauti ya mwanamke akiomba msaada, maana watu hao walikuwa wanahitaji kumbaka. Nikiri wazi mbele yako ndugu yangu, naomba unisamehe sana kwa sababu nisingeweza kumsaidia mkeo kwenye mazingira kama yale, na unaelewa hilo. Ningeishia kufa na kubambikiziwa kesi ambayo isingelikuwa na mwisho wa kueleweka. Nasema nisingeweza kumkomboa mkeo kwa sababu kwanza kuna kitu wewe ulikuwa hukijui kuhusu yule mkurugenzi. Yule mkurugenzi ni mtu hatari kuliko ilivyo kawaida. Ukimwona ni kama goigoi, ila hata tuwe 20 hatuwezi kabisa kusimama naye yule, na ndio maana sikuweza kabisa kusogelea ile eneo. Wakati taharuki ikiwa inaendelea, basi ndipo nawe ulipokuwa umetokea ile sehemu ukiwa na hasira sana.
Nilikuona ukiwa unafanya kila kitu, ila nilishia tu kusikitika tu kwa sababu nilijua kile ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Mimi nilibakia pale pale nione mwafaka wa hilo jambo ulikuwa ni upi. Nikasikia tu milio ya risasi kwa ndani kwa sababu sikuelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi ya kuona tu ukiwa unaingizwa mle ndani kwa kuburuzwa vibaya sana. Nikiwa nasubiri kuona kama labda watu wale wangeweza kuondoka, nilimwona mkurugenzi akiwa anatoka ndani na baadhi ya watu, na ndio pale nilipoona utakuwa ni muda sahihi wa mimi kuweza kuingia ili nione kama naweza kukusaidia. Ila nilitulia baada ya kuona kuna mwanaume alikuwa anakuburuza kuelekea upande wa pili wa nyumba. Kumbe kule kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanachimba kaburi lako. Ila kilichonishangaza ni baada ya kuona kwamba ukiwa umeyafumbua macho yako, maana nilikuwa najua huenda ameshakuua. Ila likanifanya nisogelee lile eneo ili angalau nipate kujua unapelekwa wapi, na ndipo nilipogundua kwamba ulikuwa unaenda kuzikwa tena ukiwa hai. Watu wale walikufukia haraka haraka sana pale kisha wakawa wameondoka. Nilisubiri na kuhakikisha kwamba wametoka kabisa nje ya lile geti, kwa maana mili ya mwanao na mkeo alikuwa ameondoka nayo. Kwa ule muda nilikuwa na 2% tu kati ya 100 za kuweza kuokoa maisha yako. Nilijua lazima umeshakufa. Basi nilisogea pale na kuanza kufukua lile kaburi haraka haraka sana. Nilitumia dakika 5 mpaka kuukuta mwili wako. Ukijumlisha na ule muda ambao nilikuwa nasubiri watu wale waweze kuondoka, ilikuwa imepita muda kidogo hivyo. Nilitaka tu kuhakikisha kama nitafanikiwa jambo la kuweza kukutoa pale ukiwa salama, japo nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Mungu akipanga jambo lake basi waga lazima liwe. Kidole chako cha mwisho cha mkono wako wa kushoto ndicho ambacho kilichokuwa kinacheza kwa mbali pamoja na sikio lako la kulia. Na hapo ndipo nilipogundua kwamba bado ulikuwa upo hai, japo pumzi ulikuwa hutoi kabisa. Ilinibidi nikuongezee kwa kukujaza pumzi mdomoni. Matumaini yalikuwa ni madogo sana. Sasa hapo ilibaki kwamba natakiwa kuweza kutoka na wewe mle ndani haraka sana kabla polisi hawajafika pale, maana nilijua mkurugenzi angetoa taarifa polisi kufika pale kwako. Nilichokifanya nilitafuta mifuko ya matakataka vile nikakuweka humo kwenye store yako kule nyuma, nikawa nimechukua nguo za kazi na kuweka zile takataka kwenye toroli. Kabla ya kuondoka nilitafuta switch ya umeme na kuharibu kabisa mfumo wa umeme ambayo nilijua kabisa ndani ya dakika chache tu ingeweza kusababisha moto. Kisha nikawa nimetoka haraka sana. Baada ya kufika mita kama 200 hivi, nikaona gari za polisi za kutosha zikiwa zinaingia pale, ila haikupita muda ulitokea mlipuko mkubwa sana mle ndani. Na lengo langu lilikuwa ni kupoteza ushahidi wote juu yako, na kama kungelikuwa na kitu ambacho cha kuwafanya wahisi kuhusu upoteaji wako, kwani mtu ambaye angekupata kiurahisi aliamini kwamba umeshakufa, ambaye alikuwa ni mkurugenzi. Usiku ule wa siku ile mimi nikawa nimeondoka na wewe na kuja huku ambako upo mpaka leo hii. Huku tupo Shinyanga vijijini, yani ndani ndani kabisa, ni mapolini kabisa. Sikukuleta huku bahati mbaya, huku ni sehemu ambayo niliona kwamba ni salama sana kwa ajili ya maisha yako wewe. Na huku ni sehemu ambayo hata mimi huwaga na kujaga kupumzika pale ninapokuwa na matatizo ya nafsi na roho juu ya mambo fulani fulani. Najua najiuliza kwamba kwa nini kuleta kwa yule bibi, na imekuwaje nikwambia kwamba ndio eneo sahihi zaidi ya wewe kuweza kuishi maisha yako. Yule mwanamke ni bibi yangu kabisa, mzaa mama, na ndiye huyo ambaye mimi nimebakiwa naye kwenye maisha yangu. Alirudi kijijini baada ya familia yake kumkana kwa kuolewa na mwanaume ambaye wao hawakumtaka kabisa. Walihamia ndani Dar es Salaam na mwanaume wake ambaye ndiye babu yangu mimi. Mwanaume huyo baada ya kumpa ujauzito alimwacha na kuhamia kwa mwanamke mwingine. Hali hiyo ilimtesa sana tena sana mpaka akaamua kuhamia huku ambako alimlea mama yangu peke yake. Zamani sana hakuwa anaishi huku polini, alikuwa anaishi Shinyanga mjini, ila alikuja huku baada ya mwana huyo ambaye ni mamangu mimi kupewa mimba na kisha mwanaume aliyekuwa amempatia ujauzito ambaye mimi nilikuwa nataka kumuita baba kumkimbia pia. Bibi yangu alipata hasira sana kwa kuhisi kwamba miji ilikuwa na laana na familia yake, na ndio sababu aliamua kuja huku polini na mwanae ambaye alikuwa ni mamangu mimi kipindi hicho akiwa ni mjamzito. Alimlea yeye mwenyewe mamangu mpaka siku ambayo alipojifungua, na hiyo ndio siku ambayo mamangu alikuwa amefariki. Nadhani kwa sababu alikosa matibabu wakati wa kujifungua. Bibi akamzika mwanae peke yake, na mimi ndiye nikawa nimebaki kuwa mwanae wa pekee kabisa ambaye amenilea na kuanza kunifundisha elimu ambayo alikuwa nayo kichwani. Nilijifunza kwa bidii sana mpaka nilipokuja kuwa kidogo, na ndipo ambapo yeye alinitupia jeshini kwa maelekezo yake. Nilikuwa nimekutana na mtu mmoja ambaye nilimueleza mimi kwamba natokea familia ipi. Familia ya bibi. Walikuwa ni watu ambao wanajulikana sana, hivyo Nilipokelewa na ndio mwanzo wangu mpaka kuja kuingia kuwa jasusi wa nchi. Hivyo nimekuwa nikija hapa kwa asili kwa miaka mingi sana kwa sababu ndipo alipo bibi yangu. Nimemlazimisha sana nimhamishe hapa ila amekataa mpaka amekula moto. Yaani hapa ndipo alipomzika mwanae ambaye ni mamangu mimi, hivyo huwaga anasema kwamba hawezi kumwacha peke yake. Na ndio maana nimekuambia huwaga nakuja kutulia huku kwa sababu ndipo alipozika mamangu mzazi. Na bibi yangu yupo huku na ndio huyo ambaye ndo mzee unayemuona hapo. Yeye ndio kanilea mimi. Kesho tunaanza mazoezi ili urudi kwenye utimamu wako. Baada ya miezi kadhaa ukishapona, ninahitaji uondoke kabisa ili eneo kwa sababu nahisi kama vile nimeanza kufuatiliwa, naweza nikaishia tu kuyaweka maisha ya bibi yangu mashakani sana kwa kuweza kusaidia wewe. Mimi bado nahitaji sana kuweza kumuona yule mzee. Ndio tumaini langu pekee ambalo linanifanya niishi nikiwa najua kabisa kwamba nina familia. Ilimchukua zaidi ya masaa 4 akiwa ananipa kisa kizima ilikuwaje mpaka mimi nikafufuka kutoka kwa wafu na kuwa hai tena. Sasa nikaelewa kwamba mimi sikufa bali nilifanikiwa kuishi kwa mara nyingine tena. Ndugu yangu, kwa nini umejitoa sana hata kuhatarisha maisha yako kwa ajili tu ya kuweza kunisaidia mimi, mtu ambaye sijawahi kabisa kukutendea wema hata mara moja? Nikauliza kitu ambacho kilikuwa cha kweli kabisa. Mtu huyo tulijuana kwenye kazi tu, ila hatukuwa na ule ukaribu wa kusema kwamba eti mtu ajitolee namna hiyo kwa ajili ya kuweza kunisaidia mimi. Kaka, ni maisha tu na wote tutakufa, japo tutatofautiana tu muda. Ila kuna muda watu wanakufa kabla hata ya wakati wao ambao wameandikiwa na Mungu kutokana na changamoto mbalimbali za maisha. Hivyo kama ukipata nafasi ya kuweza kumsaidia mtu kwenye maisha yako, usijiulize mara mbili mbili, msaidie tu, naye pia atakuja kusaidia watu wengine bila hata kujalisha kwamba atakulipa mazuri kwa wema wako au ubaya. Mimi ndivyo waga naishi hivyo kwa sababu nimelelewa hivyo na bibi yangu. Sijui hata nikushukuru vipi ndugu yangu. Nimepitia mambo mazito sana kwa muda mchache, lakini yameacha kovu kubwa sana kwenye maisha yangu. Nadhani utakuwa umenisaidia sana kunirudisha kwenye utimamu wangu wa kuwa na nguvu zangu kama mwanzo, na naomba unifanyie mazoezi makali sio kawaida. Niliongea kwa uchungu maana nilikuwa najua nguvu ndicho kitu pekee ambacho kingenifanya mimi kuweza kulipa yale yote ambayo yalikuwa amenikuta. Mimi wakati nakuona kwa mara ya kwanza baada ya kufukua pale, nilijua kabisa kwamba hautakuja hata kuongea tena wala kufungua macho yako, maana ulipigwa vibaya sana ise. Kuna viungo vingi sana vilikuwa vimetenguliwa kwenye mwili wako, ila uimara wa mifupa yako kwa sasa baada ya kuweza kuamka, nadhani kwamba utakufanya uwe mtu imara kwa muda mfupi sana. Kesho rasmi tutaanza mazoezi kaka, urudi kwenye maisha yako na msaada wangu utakuwa umeishia hapo. Alinipa maneno ya nguvu sana. Sikutaka kufunguka kuhusu kisasi kizito ambacho nilikitengeneza kwenye moyo wangu juu ya nchi yangu na viongozi wake. Kesho yake tulikuwa tumeanza mazoezi kwa nguvu sana. Nilijituma sana na baada ya miezi 6 nilikuwa naweza kutembea na kufanya kila kitu mimi mwenyewe. Ndugu yangu, mimi naishia hapa, huko kwingine utamalizia wewe mwenyewe. Aliniambia siku moja jioni baada ya kuwa na uhakika kwamba nimerudi kwenye uwezo wangu wa kutembea na kufanya kila kitu mwenyewe. Najua una kisasi sana kwenye nafsi yako, lakini mtu au watu ambao una kisasi nao huwezi kuwagusa kwa sasa hivi, bado ni dhaifu sana. Kuna machaguo mawili. La kwanza, ili utoke kwa mgongo uje kukaa sawa, itakuchukua sio chini ya miaka 20, na hapo ndipo utakuwa na uwezo wa kuweza kuhimili pigo lolote lile. Ila chini ya hapo, kama utakutana na mtu mwenye uwezo mkubwa sana akikupiga ngumi yake, basi unaweza usije kutembea milele kwenye maisha yako yote. Lakini jambo la pili, kama utaweza, katafute mtu ambaye utamfunza aje kuwa ni hatari hata zaidi yako wewe, ili aje kulipa kisasi kwa niaba yako. Na itakuwa ni vyema kama utapata mtoto mdogo kabisa umlee kama mwanao. Huyo utampandikiza sumu nzito juu ya hao watu na ataishi akiwa anakisaka sana kile kizazi ambacho kilifanya hayo mambo upande wako wewe. Usahau kwamba kisasi waga kinahitaji muda mrefu sana wa kuweza kujipanga na kinaishi. Hayo ndio alikuwa maneno ya rafiki yangu huyo Dismas Ngomare Teddy. Maneno yake yale yalinigusa sana kwa namna moja ama nyingine, ila niliona lile chaguo nambari 2 litanifaa zaidi, na ndipo hapo ambapo niliamua kulifanyia kazi na kuondoka lile eneo kama tulivyokuwa tumekubaliana. Lakini kabla ya kuondoka alinisaidia jambo moja kubwa sana na kunipa ushauri jambo jingine.
Jambo ambalo alinisaidia ni kunifanikishia mimi kupata vitambulisho vyangu vya benki vyote. Kumbuka nilikuambia kwamba kila pesa ambazo nilikuwa ninazipata nilikuwa ninazitunza kwenye akaunti zangu binafsi ambazo hakuna mtu alikuwa anazijua. Sasa hii ndio ilikuwa ni sababu kubwa kwamba kama ikitokea kuna tatizo lolote lile, basi nisije nikafungiwa kutumia zile pesa. Kama watafunga akaunti zangu, basi watu wa usalama wa taifa. Lakini pia nakumbuka aliniambia kwamba ndugu, kumbuka sisi tuna vitu kwenye miili yetu ambavyo vinafanya kama watu hawa wanakutafuta wakupate haraka sana isivyo kawaida. Na vitu hivyo nimevitoa vichache sana kwenye mwili wako, ila na hakika kwamba kuna vingine vipo bado. Maana yake hakikisha kwamba hawa watu hawatajua kabisa kwamba wewe unaishi. Upotee kabisa kwenye uso wa watu, na utakuja kurudi pale utakapokuwa umeona kwamba umekamilika kwa kila kitu. Hata kule hawatakufuatilia tena kwa sababu wanajua kama umeshakufa. Kama wakijua uliishi tena, basi watazima kila kitu kwenye mwili wako. Hautakuwa hata na uwezo wa kuweza kutembea kwenda popote pale. Watakuchukua kwa muda wote wanaotaka wao. Hivyo kaishi kama vile ulishakufa. Nenda Tabora huko wilaya moja inaitwa Itunduru, kijiji cha Itunduru. Huko kuna watu wa maisha ya chini sana na kawaida. Hivyo ukiishi huko hakuna mtu atakayekufuatilia milele, na mipango yako kaianzia huko. Usiishi hivyo kama ulivyo, kwani dunia imeenda mbali sana. Unaweza ukajulikana. Nadhani umenielewa kwamba nataka kubadilisha uhalisia wako, na pia usije ukarudi tena kumuona bibi wala hata kunitafuta mimi. Fanya kama tukoi kabisa kuonana kwa ajili ya usalama wetu. Yule ndiye mwanaume ambaye alinifanya nikaamini undugu sio kuzaliwa tumbo moja. Hata mtu wa mbali sana anaweza kuwa ni ndugu. Yule alikuwa ni zaidi ya ndugu na familia kwangu. Alinipa tumaini jipya la kuishi. Nilimwaga kwa uchungu sana, ila sidhani japo nahisi kabisa ulikuwa ndio mwisho wa kuonana mimi na yeye pamoja na yule bibi. Ndio kwa mara ya kwanza niliingia ndani ya Tabora huko Itunduru. Nikabadilisha kabisa uhalisia wangu na kuwa kichaa. Kila mtu alihisi kwamba mimi ni kichaa kweli mpaka nilipompata huyu mtoto. Na sasa hivi rasmi huyu ndiye mrithi wangu wa baadaye. Nahitaji dunia itambue kwamba naenda kumfanya huyu mtoto kuwa mtu hatari sana, tena zaidi ya hayo maneno, kisha ndipo nitakapojitokeza hadharani kwa walimwengu. Huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Danilo Felix ambaye alimaliza kusimulia kisa cha maisha yake mpaka kufanikiwa kupona karibuni na kupata nafasi ya kuishi tena mpaka alipokuja kumpata huyo mtoto. Alikuwa amemshika bado huyo jabili wake mkononi akiwa amelala, moto ukiwa unaelekea kuisha. Alinyanyuka na kuelekea ndani na mtoto wake huyo. Turudi kwa mchungaji Mwituka. John alitoka kukiwa kumekucha ndani ya eneo la The 15 Greatest Wars. Safari yake moja kwa moja ilikuwa ni kwenda kanisani, maana siku hiyo alikuwa na ibada ndefu kidogo. Aliwahi na kufika kanisani hapo watu wakiwa wanampokea kwa shangwe mno. Kuna watu walimuita mkombozi, kuna watu waliomuita baba yao kiroho, kuna watu wengine walikuwa wapo tayari kabisa kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya mzee huyo, lakini huenda hawakuwa na chochote kile ambacho walikuwa wanakijua kwake. Baada ya kuongoza ibada hiyo, alielekea moja kwa moja ofisini kwake ambako alikuja mlinzi wake Sylvester, maana tangu jana yake hawakuonana. Sijakuita, kuna nini kimekuleta mapema sana hivi? Na mambo mengi sana ya kuweza kufanya kwa sasa hivi, alitamka akiwa anamtazama kijana huyo kwa jicho kali mno. Madam tangu jana hajarudi. Maneno ya kijana huyo yalimfanya mzee huyo asimame kwa mshangao sana. Hajarudi kivipi? Hayupo kabisa nyumbani. Mliangalia simu yake? Ulishatukataza kuifuatilia simu yake bosi. Fanya hivyo haraka sana. Na ninamhitaji mwanangu ndani ya muda mfupi sana ujao. Kijana huyo hakuongeza neno zaidi ya kutoka humo ndani na kumwacha mzee huyo akiwa ana mawazo sana. Aliingiza mkono wake kwenye mfuko wake wa suruali akawa ametoa simu yake. Alifungua kwenye mafaili ya picha mpaka alipokuwa amepata picha ambayo yeye alikuwa anahitaji. Ilikuwa inaonekanika sura ya Jason juu ya kioo cha simu hiyo. Mzee huyo aliwaza mbali sana. Alikumbuka maelezo yote ambayo alikuwa anayapata kuhusu huyo bwana mdogo na kuambiwa kwamba hakuwa mtu wa kawaida, ila ndiye huyo ambaye binti yake alikuwa haambiwi kitu. Binti yake alikuwa hahemi, hapumui kwa huyo kijana, na ndiye ambaye anamtambulisha kama mchumba wake ambaye alikuja kumtafuta Tanzania.
Na kazi moja kubwa sana ya kuifanya. Inatakiwa nijue uwezo wa huyu kijana kabla ya kuweza kufanya maamuzi ambayo sitaki kabisa nikurupuke. Kama kweli ana huo uwezo, basi mimi binafsi lazima nimuue. Inaweza kuleta shida kubwa sana hapo baadaye. Aliongea akiwa anahakiki vyema sura hiyo huku akitoka humo ndani ambako alikaa muda mrefu sana baada ya kuhakikisha kwamba milango yake ya siri yote imefungwa humo ndani. Huo muda ambao walikuwa wanajadili namna ya kuweza kumpata Mona Lisa, binti huyo alikuwepo ndani ya Masaki. Alikuwa kwenye kilabu akiwa anapozesha mwili na kichwa chake kwa pombe kali sana. Tangu alivyokuwa ametoka hospitali jana yake hakuweza kurudi nyumbani. Alihisi kama vile alikuwa anataka kuchanganyikiwa. Kichwa chake kilikuwa kizito isivyokuwa kawaida. Hivyo alikuwa anahitaji kukipa wepesi, na ndio maana alikuwa hayo maeneo ambapo alikesha usiku mzima. Jana yake baada ya kutoka hospitali kukutana na Jason akaishia kuumia moyo. Hakuwa na faraja nyingine zaidi ya kujipa raha yeye mwenyewe, na ndio sababu aliona kwamba rafiki bora kwa wakati huo ilikuwa ni pombe. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya akatafuta klabu ya gharama namna hiyo, kwani pesa haikuwa tatizo kubwa sana kwake. Jana ya siku hiyo alikuwa yuko ndani ya hilo eneo ambalo alikuwa amefika. Hilo eneo lilikuwa na mtaalamu mmoja ambaye alikuwa anaihusudu sana starehe kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yake. Alphonse ndio mwanaume ambaye alikuwa hapo kula starehe. Huyu alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Jason ambaye walikutana huko Kanada kwenye shule ya udunguaji, na ndio ilikuwa ni kazi kubwa ya mwanaume huyo. Jason alimpatia gari na pesa za kutosha mwanaume huyo kwa kudai kwamba yeye atamtafuta pale atakapokuwa na kazi naye tu, maana kuna jambo la muhimu sana alitakiwa kulishughulikia mapema. Mwanaume huyo alikuwa na pesa nyingi isivyo kawaida, kwa hiyo kazi yake kubwa ilikuwa ni kubadilisha warembo na maeneo ya starehe kila alikokuwa anataka yeye mwenyewe, na hivyo starehe ikawa ni kama pacha wake. Ujio mwanamke huyo eneo hilo mapema ulimvuta karibu. Mona Lisa alikuwa mwanamke wa kuishi naye kwenye ndoto tu kwa uzuri ambao ulikuwa kwa usoni pake na kwenye mwili wake kwa ujumla. Kila mwanaume angetamani kuwa na ndoto nzuri ya kumwoa mwanamke wa aina hiyo, lakini je, ilikuwa ni kweli? Aina mavazi yake, suruali safi kabisa ambayo ilifanya shepu lake kuweza kujichola na kujitanua vyema kabisa na kuwatoa mate wanaume. Topu ambayo ilikuwa imebana matiti yake vyema kabisa na kuacha sehemu ndogo sana ya kitovu chake, iliwafanya watu wote wageuke pale alipokuwa anapita. Kikoti ambacho kiliendana na suruali yake kilizidisha umaridadi. Chini alikuwa amevaa high heels safi kabisa za bei ghali sana. Usoni miwani ikiwa imetoa dada na kipochi chake ndogo mkononi kulileta hali safi sana kwenye hiyo klabu majira hayo ya mapema sana. Kwa uzuri wa mrembo huyo, ni nani ambaye angeamini kwamba binti huyo anateswa na mapenzi? Hakuna mtu mwenye akili timamu angewaza hivyo zaidi ya kumwonea wivu mwanaume ambaye alikuwa analipata penzi lake. Kufika kwake eneo hilo ndiko kulimfanya kwa mara ya kwanza amfanye Alphonse akutane na mwanamke ambaye ghafla alianza kuona watoto ndani yake. Alisahau kwamba tangu jana yake alikuwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa amelala naye hapo hapo na mpaka muda huo alikuwa yuko naye. Alianza kuwaza namna ya kuweza kupata huyo mrembo. Mona Lisa alipitiliza mpaka eneo lile ambalo liliandikwa VIP. Huko walikuwa wanatulia watu wenye ukwasi wa kutosha ambao hawakuwa wakihitaji makelele wala changanyikeni za aina yote ile. Tamaa za ngono zikamfanya Alphonse ajipe kazi ya kuwa mpelelezi wa kujitegemea ili kujua kama mwanamke huyo alikuwa na mwanaume wake au alikuwa amekuja tu kwa shida zake mwenyewe, hapo aweze kunyoka naye kwenye biti moja ya nyimbo. Alifanikiwa kupenya mpaka kule VIP ambako hata mziki wake ulikuwa uko chini sana. Akiwa anaonekana mtu mmoja mmoja tu ile eneo, kwani ilikuwa bado ni mapema mno. Kwa muonekano wake hakuna mtu hata mmoja ambaye angeweza kuamini kwamba kijana huyo alikuwa ni komando ambaye walikuwa wanamuogopa sana, hususan pale anapokuwa ameshika silaha yake ya masafa marefu mkononi. Alphonse alitembea haraka haraka baada tu ya kumuona mwanamke huyo amekaa karibu kabisa na eneo la kaunta. Alitabasamu, uvuvi wake ulikuwa unaenda kuanzia hapo muda huo. Alitembea kwa madaha sana mwanaume mpaka alipokuwa amekaribia kwenye kile kiti ambacho alikaa Mona Lisa, huku akiwa na simu yake mkononi na kinywaji cha bei kubwa sana kilikuwa kiko mbele yake. Alikuwa makini sana kuangalia kwenye simu yake. Kile ambacho kilikuwa kinaangaliwa kwenye simu ndicho ambacho kilimfanya Alphonse agande kwa muda, huku akiwa kama vile ni mtu ambaye alikuwa amepigwa na butwaa sana.
Kwenye simu hiyo alimuona mwanamke huyo akiwa anaangalia picha ambayo bila shaka mmoja alikuwa ni yeye mwenyewe na mwingine alikuwa ni Jason, huku machozi yakimshuka kwenye uso wake. Machozi hayo ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuweza kuyaona. Hata hivyo, Alfonsi aligundua kwamba huyo mwanamke alikuwa analia. Kulia kwa mwanamke huyo haikuwa biashara kubwa sana kwake, kwani alihisi atakuwa anakaumizwa tu, na ndio ulikuwa ni muda sahihi sana kwake kuweza kumpata kiwepesi, ila kumuona mtu ambaye alimfananisha na Jason ndicho kitu ambacho hakikuwa cha kawaida sana kwake. Alihisi huenda amemfananisha, lakini huyo alikuwa ni rafiki yake na alikuwa akimjua vyema. Alisogea pembeni sehemu ambapo alikuwepo mhudumu wa humo ndani. Aliagiza kinywaji chake huku akitoa simu yake na kumpigia Jason ili amuulize kuhusu hilo jambo, lakini mwanamume huyo simu yake haikuwa inapatikana kabisa. Aliishia tu kupewa maneno mazuri kutoka kwa mhudumu wa kwenye simu hiyo. Zoezi lake alihitaji kulisitisha kwanza na hakuwa na huo uwezo wa kuweza kuendelea nalo. Alijipa kazi ya kumfuatilia mwanamke huyo ili ajue alikuwa anahusiana vipi na Jason. Basi maamuzi aliyoyachukua ni kwenda kujibanza kwenye kona moja ambapo alikaa mpaka usiku, hakuona chochote kile zaidi tu ya mwanamke huyo kwenda uani kwa muda mfupi na kurudi. Tukio ambalo limuogopesha kidogo Alfonsi ni usiku, wakati watu wameanza kuwa wengi hilo eneo la hiyo kilabu. Kuna bwana mdogo mmoja alifika hayo maeneo na baada ya kumuona mwanamke huyo alimsogelea na kuanza kumshikashika, kitu ambacho kilimnyanyua Alfonsi na kuhitaji kwenda kumsaidia mrembo huyo kabla hajadhurika. Ila hata yeye mwenyewe hakuamini, alibaki tu amedua na kutoa macho, kwani kijana huyo alikunjwa mkono wake huo ambao ulikuwa umemshika Mona Lisa. Aligeuzwa na kuvunjwa kwa goti kama vile ulikuwa ni mua, huku mwanamke huyo akiwa amekaa pale pale kwenye kiti chake. Kelele za kijana huyo zilimfanya vijana wake kusogea pale alipokuwa huyo mwanamke wakiwa na chupa zao mikononi ili wamuonyeshe adabu mwanamke huyo ambaye alikuwa na stress zake eti kwa sababu tu ya kumpiga bosi wao. Alfonso alisita kusogea kwa kauli ambayo aliitamka mwanamke huyo. Sihitaji kuwa mtu, so leave me alone. Niacheni mwenyewe, asije akanigusa mtu hata nywele zangu, atakatwa huo mkono wake ambao utafanya hilo tukio. Alisema kwa kujiamini mno, kitu ambacho kilimfanya Alfonsi atoe peni yake mkononi na kuifungua. Hiyo haikuwa kalamu tu ya wino, bali ilikuwa ni moja kati ya silaha zake ambazo alikuwa akikupitishia shingoni, basi habari yako inakuwa imefika mwisho wa huo muda. Alishuhudia kitu ambacho kilimfanya abaki ameduaa tu na kuanza kumuogopa yule mwanamke. Alfonsi alikuwa kwenye ule mshangao wa kutaka kujua kwamba huyo binti atafanya kitu gani. Mmoja wale vijana ambao walikuwa na chupa kwenye mkono wao alishusha chupa hiyo kwa nguvu ili itue kwenye kichwa cha Mona Lisa. Mwanamke huyo bila hata kuangalia alihisi vizuri sana mvumo wa ujio wa ile chupa, ambapo alijigeuza kwa kuruka sarakasi kutoka pale kwenye kiti alichokuwa amekaa na chupa hiyo ikaenda kukita kwenye meza hiyo. Huyo kijana ambaye alikuwa amerusha hiyo chupa alitaka kugeuka baada ya kubakia kipande kidogo hivi cha chupa ambacho kilibakia baada ya chupa hiyo kupasuka. Kisu ambacho Mona Lisa alikitoa kwenye mfuko wake kikiwa kama pambo kilimtoboa kijana huyo kuanzia kwenye kiganja cha mkono huo mpaka kwenye bega. Mkono ulibakia kama vile nyama choma iliyokuwa imekatwa katwa mpaka wenzake waliogopa. Mama, kama hao ni wapenzi kweli, nadhani kwamba itaenda kuwa ni hatari sana ise. Kama Jason ndio yupo vile na huyu mwanamke yupo hivi, sijui kiumbe kitakachozaliwa hapo sasa katikati kitakuwaje ise. Naomba Mungu isiwe kweli. Hilo tukio lilifanyika kwa muda mfupi sana, ndilo likamtisha sana Alfonsi. Akabaki akiwa anajisemea mwenyewe na kuomba Mungu mwanamke huyo asiwe mchumba wa Jason. Alitamani sana isiwe kweli hilo jambo. Kwa hasira ambazo alikuwa nazo Mona Lisa na vijana hao kumjia kwa wakati huo, walijua kwamba yeye ni kahaba, walifanya kosa kubwa sana isivyo kawaida. Yule kijana huenda walihisi kwamba ataachwa pale. Kisu kilizungushwa kwenye shingo yake, alikufa muda ule ule. Hali hiyo ilileta taharuki humo ndani na kufanya watu wachache ambao walikuwemo humo waanze kukimbia kwa hofu na kupiga makelele, wakiwemo wahudumu, huku wakihitaji kutoka nje. Lakini Alfonsi aliwahi mlangoni, hakutaka mwanamke huyo aingie kwenye matatizo kwanza mpaka amjue yeye ni nani haswa. Shh. Ni sauti ambayo Alfonsi aliwaonyeshea watu wao, yaani hawakutakiwa kabisa kupiga makelele wala kufanya jambo lolote lile ambalo lingeleta taharuki huko nje mpaka wakajua kwamba ndani hakuna amani. Mlango ulifungwa na Alfonsi akamtaka mhudumu yule apige simu chumba cha kamera Kuwataka watu hao wazime. Mhudumu huyo hakuwa akimjibu chochote kile, ila baada ya kuona bastola kwenye mkono wa mwanaume huyo aliropoka kila kitu na kueleza kwamba chumba hicho hakikuwa na kamera kabisa, kwani huko watu walikuwa wanafanya mambo ya faragha. Ule muda ambao aliutumia kuongea, Mona Lisa alikuwa ameua vijana 6 wote ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuweza kumtetea yule kijana. Alfonsi aliwataka wahudumu wasafishe kila kitu na hakuna mtu alikuwa anatakiwa kutoka humo ndani mpaka pale watakapopewa ruhusa, vinginevyo ambaye angekaidi basi risasi ingekuwa sehemu ya maisha yake. Mona Lisa alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Baada ya kuwaua vijana wote wakarudi kwenye kiti chake na kusafisha kisu chake kwa pombe ambayo alikuwa anakunywa, kisha akaendelea kunywa kwa utulivu kabisa kama hakuna kilichotokea. Ni jambo la hatari sana nchi kuwa na binti mrembo kama wewe alafu unakuwa mkatili namna hiyo. Umenitisha sana ise. Ilitakiwa uwe nyumbani ukiwa unalea watoto na kumsubiri mumeo anapotoka kwenye mihangaiko yake huyo. Uwe ni tulizo lake, lakini upo huku kukatakata watu kama nyama kuliko hata nilivyokuwa nimekudhania tangu asubuhi. Naona ukiwa unaingia hapa. Ah, imenisikitisha sana. Alfonso alikuwa anaongea akiwa na bastola mkononi mwake pamoja na kalamu yake ya wino. Alikaa upande wa pili wa Mona Lisa akaviweka vitu hivyo mezani pamoja na funguo ambayo bila shaka ilikuwa ni ya mlango wa humo ndani ambao ulikuwa umefungwa. Nani wewe ambaye umeamua kujipa kazi ya kunifuatilia tangu asubuhi mpaka muda huu? Alfonsi alipokea sauti nyororo sana ya mrembo huyo akiwa bado ameinamia chini sehemu ambayo ilikuwa sehemu yake bila hata kuinua uso wake. Mwanamke akiwa kwenye shida ya mapenzi huwa hahitaji kujieleza hata mara moja. Hicho ndio kitu ambacho kimenifanya niache shughuli zangu na kuja karibu yako. Nimekuona tangu asubuhi nateseka sana, lakini nikaamua tu nikupe muda. Nimeona kwamba naweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao nitarudisha furaha yako kwenye maisha yako. Na ndio maana nimekuwa hapa kukuangalia tu tangu asubuhi. Alfonso aliongea kwa ujasiri, akaivuta chupa ya pombe bila hata kukaribishwa. Watu ambao walikuwa humo ndani walikuwa wametengenezewa hofu, kila mtu alikuwa anaomba Mungu atoke salama. Uogopi kwa nini wafanya wenzako hapo? Unasema watu tuliowaua? Jibu la Alfonsi lilimfanya anyanyue uso wake kwa mara ya kwanza kabisa na kumwangalia mwanaume ambaye alikuwa anayachukulia maisha ya vijana wengine kama vile walikuwa wameuawa kuku tu yani. Nadhani ulipaswa kutafuta mwanamke wako ukaishi kwa amani kwa siku zako zilizobakia kwenye maisha yako na sio kuja mbele yangu mimi hapa. Sio kila mwanamke unayemuona lazima awe wako. Utapoteza sifa ya kuwa mwanaume kwa muda mfupi tu. Unaweza kwenda. Mona Lisa hakutaka mazoea na kijana huyo, hivyo alimpa onyo ingali ana nafasi ya kuondoka. Unajiamini sana. Umeua mbele yangu na bado unaniamrisha kwamba natakiwa kuondoka. Wewe kama nani? Unafanya mauaji mbele ya halaiki hapa bila hata uoga wowote ule. Je, unahisi kwamba kitakutokea nini? Natakiwa kuweza kukamatwa kwa mikono yangu miwili hapa ukajibu mbele ya sheria, au kama unataka nikuache basi unapaswa unijibu kwamba wewe kijana kwenye simu yako ni nani na yuko wapi kwa sasa hivi. Alfonsi aliamua kuutumia ulimwengu wa wababe ili asionekanike mnyonge mbele ya mrembo huyo, lakini hakujua kwamba kauli yake hiyo ingemletea matatizo mazito sana huko mbeleni. Mona Lisa baada ya kutajua kuhusu hiyo picha pamoja na vitisho ambavyo mwanaume huyo alikuwa amevitoa, alibadilika sura yake na kuichukua simu yake na kuiweka mfukoni. Sawa, kwa sababu umesema kwamba wewe ni mwanaume haswa, unaweza ukanikamata na umenitishia kwamba utanipiga. Mimi nakupa wewe dakika 5, kama ukishindwa kufanikisha hiyo adhima yako basi mimi nakuua. Ni kauli ambazo zilikuwa zinatoka kwenye kinywa cha mwanamke mrembo sana ambaye usingeweza kabisa kumdhania kwamba alikuwa anafanya hayo mambo. Alfonsi mwenyewe alishtuka sana na kujiuliza mwanamke huyo anajiamini nini hasa mpaka anampa mwanaume muda wa kuweza kuyalinda maisha yake kama sio kujiokoa kabisa. Akiwa kwenye hayo mawazo alipishana na kisigino cha mwanamke huyo ambacho kilipuliza shingo yake kwa nguvu kubwa mno. Alijivuta pembeni kidogo, ila bahati mbaya kwake aligongwa na kiatu cha mguu wa kushoto wakati mwanamke huyo akiwa anajigeuza kwenye hiyo meza ndogo ambayo alikuwepo. Mwanaume huyo alikuwa anaenda kujipigiza kwenye meza ya pembeni, alijigeuza na kutua chini akiwa amesimama. Sasa hata Mona Lisa mwenyewe alisimama. Alikirudisha kisu chake kwenye mfuko wa koti lake kuonesha kwamba hakuwa na shida kuweza kujilinda mbele ya mwanaume huyo, ila yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kujilinda dhidi ya mwanamke huyo. Alfonsi alikuwa anasita kurudisha mapigo kwa mwanamke huyo, ila aligundua kwamba atakufa akifanya utani. Mtu mwenyewe hakuwa hata na tone la utani.
Alizipanga ngumi zake vyema akamsogelea Mona Lisa. Watu pembeni waliokuwa kama mateka walikuwa wakishuhudia mpambano wa bure kabisa mbele yao. Alfonsi karusha ngumi mfululizo ambazo mbili zikampata mwanamke huyo. Alimsindikiza na teke zito kwenye kifua mwanadada huyo. Mona Lisa alikuwa anaelekea ukutani ambako angedondokea kwenye vinywaji, ila alijigeuza kwa kunatisha mkono wake juu ya meza na kuachia vitu vidogo kwenye mkono wake wakati alipokuwa anageuka, akabakia amekaa staili ya nge. Hiyo ni moja kati ya staili ya hatari kweli kweli kwenye tasnia ya upiganaji, na uwaga wanakuwa nazo watu wachache sana ambao huwaga wanajifananisha na nge mwenye sumu kali ambayo inaua haraka sana isivyo kawaida. Alfonsi alichukua kiti kidogo na kuzuia upande wa shingo baada ya kuhisi kuna vitu vilikuwa vinakuja kutokana na staili ambayo mwanamke huyu alikuwa ameweka mikono yake wakati akiwa anatua. Baada ya kugeuza kiti hicho, alikutana na visindano vidogo vidogo vitatu. Alichomoa na kuangalia kimojawapo kwa umakini sana. Mbele kulikuwa kuna moja kati ya sumu mbaya sana ambayo kama ikikuingia kwenye mwili wako basi unakuwa ni una muda mfupi sana wa kuishi. Jambo hilo likamshtua sana mwanaume, akaona kwamba kama asipokuwa makini basi anakufa akiwa anajiona. Aliinua macho yake na kumwangalia mwanamke huyo ambaye alikuwa ameshuka chini akiwa anamtizama. Bado dakika mbili tu za mwisho kuweza kukamilisha tano za kuweza kunikamata. Kumbuka nimekuambia ukishindwa hizo dakika basi mimi nakuua. Hayo maneno Alfonsi aliyasikia vizuri sana. Alijikusanya baada ya kukirusha kiti hicho ambacho kilivunjwa na goti la mwanamke huyo na kusambaratika. Walikutana katikati. Ulipigwa mkono kwa dakika hizo mbili wakiwa wamesimama eneo moja. Yaani Alfonsi alihisi tumbo linawasha. Alipochungulia aliona alama ya damu mkononi kwa Mona Lisa. Alikuwa ameshika kisu. Dakika zake za kumkamata zilikuwa zimeisha na sasa alitakiwa kuyasaidia maisha yake mwenyewe. Hatari sana. Hatari kweli kweli. Basi tutoke kwenye mazingira hayo, tutakuja kucheki hilo varangati baadaye nani anaibuka kidedea. Sasa kilichobaki ni kwamba mtaalamu aanze kutetea maisha kwa sababu muda wa kumkamata Mona Lisa umeisha. Majira ya usiku wa mapema baada ya Jason kuona ile taarifa ya kukamatwa kwa IGP, tena mhusika mkuu akiwa ni CDF ambaye alikuwa ni kama mkubwa kwake, alitaka kwenda kukutana na mtoto wa kiongozi huyo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Oden Mkupi Makobilo. Alihitaji sana kujua uhusika wa Oden kwenye jambo hilo. Alikumbuka vyema wale vijana ambao aliwaua kule Mbagala. Waliwahi kumwambia kwamba walikuwa wametumwa na Oden ili wakamchukue, na kama itashindikana basi kumchukua wahakikishe kwamba wanamuua moja kwa moja ili kusiwe na ushahidi wowote ule wa jambo hilo ambalo lilikuwa limetokea, maana ilionekana kama kijana huyo atakuja kuwa ni tatizo hapo mbeleni. Nyumbani kwa Oden. Jioni hiyo Oden akiwa na kijana wake alimuita na kumpatia maelekezo mafupi sana ambayo alitakiwa kuyafanya kazi mapema sana. Kwa sasa hivi mke wangu ni mjamzito na hilo ni jambo ambalo litanifanya niwe salama kwa upande wa baba. Maana nilikuwa nimechoka sana kelele zake, lakini yule kijana hataki kabisa kuishi tena, anatakiwa kufa mara moja, kwani kama hili jambo likija kujulikana basi nitaingia kwenye aibu ambayo sijawahi kabisa kuishuhudia kwenye maisha yangu. Alimpa kijana wake maelekezo ambayo alikuwa anatakiwa kuweza kufanyiwa kazi haraka sana ili kuweza kumaliza hilo tatizo ambalo alikutakiwa kabisa kufika kwa watu wengine zaidi. Mwanaume huyo alikuwa ana tatizo la nguvu za kiume na hivyo kumfanya yeye kutokuwa na uwezo wa kulala na mwanamke yeyote ule wala kuweza kutungisha mimba. Hilo ni jambo ambalo lilimfanya yeye kuwa na roho ngumu sana ya kumruhusu mwanamke wake kufanya mapenzi na mwanaume mwingine kila alipokuwa anahitaji, tena mbele ya macho yake. Mwanamke huyo huenda alihisi mwanaume huyo anajali sana hisia zake na ndio maana alikubali kumwacha afurahie na kijana mwingine ambaye yeye alimchagua. Na hakumchagua tu huyo ni kijana, bali alikuwa anampenda sana kutoka moyoni. Lakini mwanamke huyo, kitu ambacho yeye hakukijua ni kwamba mwamba mwanaume huyo alikuwa anapitia wakati mgumu na maumivu makali sana kushuhudia mke wake akiwa anavuliwa nguo na kijana mwingine, tena mbeba vyuma tu wa mtaani. Hayo maagizo aliyatoa akiwa anaweka msisitizo kwamba kijana huyo kazi yake ilikuwa imeishia hapo na alitakiwa kuuliwa ili maisha mengine yaendelee, maana hakukuwa na namna ya kuweza kumwacha ili aendelee kuitunza hiyo siri bila kuacha hatua hata moja ambayo ingeleta mtafaruku. Ila kwa bahati mbaya sana, wakati akiwa anaongea hayo maneno na huyo kijana wake, mke wake Alisikia vyema sana akiwa amejibanza kwenye kona ya ukuta, kitu ambacho kiliwashtua. Ila baada ya mwanamke huyo kudondosha chungu ambacho kilikuwa kina maua wakati akiwa anatembea baada ya kusikia hilo jambo. Kisu kidogo kilimkosa kwenye shingo yake baada ya kuinama akiwa analia sana mwanamke huyo. Hey, stop. Unataka kumuua mke wangu? Odeni alimpiga jicho baya sana huyo mlinzi wake baada ya kurusha kisu hicho ambacho kama mwanamke huyo asingeinama basi kilikuwa kinapita na shingo yake. Kijana huyo alijua huenda alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawapeleleza na ndio maana alihitaji kuweza kutoweka na maisha yake kiwepesi sana, lakini alikuwa anataka kujiingiza kwenye matatizo mazito sana kama angemuua mke wa bosi wake ambaye alikuwa anampenda kuliko kitu chochote kile. Kijana, amekukosea nini yule mpaka unataka kumuua? Mwanamke huyo aliongea huku akiwa anampiga piga Odeni kwenye kifua chake. Mwanaume alimshika mkewe kwa nguvu na kutaka kumtuliza, lakini je, kweli angetulia kwa mtu ambaye alikuwa anampenda sana? Abadani, asingeweza. Au kwa sababu una pesa sana, babako ana mamlaka makubwa sana nchini, ndio maana hauwezi kabisa kuijali furaha yangu mimi? Nani ambaye atanifanya mimi niridhike? Nampenda yule mwana. Kabla hajaongea sana alipigwa kofi zito sana kwenye uso wake mpaka akajigonga ukutani. Unasemaje mpuzi wewe? Unampenda yule kijana? Nadhani bado hujanijua vizuri wewe mwanamke. Yaani ni kuchukua chuoni huko ambako ulikuwa na maisha magumu, leo hii unanijibu mimi jeuri na kuniambia bila uoga kwamba eti unampenda huyo hayawani. Sasa leo ngoja nikupe somo la maisha. Subiri huyo mpuzi wako aletwe hapa, alafu nimuue mbele yako, mjinga mkubwa wewe, na utanielewa vyema. Odeni aliongea kwa hasira sana akiwa anamwangalia kijana wake kwa hasira mno. Kijana huyo alielewa wajibu wake kwamba ulikuwa ni upi, na hivyo alitoa simu yake mfukoni na kutuma SMS upande wa pili. Nimewapa taarifa bosi, waende wakamchukue. Hivyo muda sio mrefu watakuwa naye hapa. Kijana huyo aliongea na kwenda kwenye friji. Alitoa pombe kali sana na kumpatia bosi wake bilauli ili atulize moto kwanza. Wakati huo mkewe alikuwa amejikunyata chini akiwa analia sana. Gym, eneo la Mabibo mwisho palikuwa na gym ya kawaida tu ambayo walikuwa wanaenda watu wa hali ya chini sana kwa sababu bei yake ilikuwa ni bei ya nyanya kulipia hapo. Kwenye jimu ndipo alipokuwa anapatikana kijana Ignasi. Huyu ndiye ambaye alikuwa anamridhisha kimapenzi mke wa Odeni kwa malipo. Haikueleweka walikutanaje mpaka yeye ndiye akaipata hiyo nafasi. Kijana alikuwa na kifua kipana na sura yake pana yenye weupe kiasi na mwili ambao ulikuwa umejigawa kwa usahihi sana. Alikuwa kijana wa mtaani tu ambaye alikuwa ni mkimya mno na hakuwa mtu wa kuweza kujichanganya sana na watu. Alikuwa anaenda gym, afanya zake mazoezi na kuondoka pasipo kuwa na stori nyingi sana na watu wengine, na hayo ndiyo yalikuwa ni maisha yake ya kila siku. Hakuna ambaye alikuwa anayajua kiundani maisha ya kijana huyo, kwani alikuwa anaonekanika mara moja moja hapo gym, kisha angepotea kwa muda alafu angerudi tena, na hakukuwa na mtu wa kuweza kumfuatilia kwa sababu mjini kila mtu anashika yale yaliyo yake peke yake. Siku aliingia gym mapema sana na kutoweka mapema, ni kama vile alikuwa anahesabu zake kali mno. Simu yake muda wote ilikuwa ipo oni. Alikuwa yupo nayo makini sivyo kawaida, na huenda alijua kwamba kuna mtu ambaye angemtafuta. Hakuwa na wasiwasi na hilo jambo. Sehemu ambayo alikuwa anaishi ni Mabibo jeshini. Huko alikuwa na chumba chake safi kabisa ambacho kilikuwa na kila kitu ndani. Hakuwa kijana mnyonge sana, bali alijitosheleza tu kwa maisha yake. Baada ya kutoka zake jimu, alienda mpaka sehemu aliyokuwa amepanga mapema, akavaa na kuondoka mpaka Royora. Hapo alikaa maeneo ya barabarani pembeni akiwa hana hata tone la wasiwasi. Mwili wake haukuonyesha kuwa mtu mnyonge sana, licha ya watu wengi kuhisi kwamba huenda ana mwili wa jimu tu na hakuwa na lolote. Hata Odeni alimjua kijana huyo kwa namna hiyo, ila je, alikuwa sahihi? Hakuwa na papala mdomoni mwake, alikuwa anatafuna karanga zake mbichi taratibu kabisa. Majira ya usiku ndio muda ambao mlinzi wa Odeni aliwatumia ujumbe vijana wake waende wakamchukue bwana mdogo huyo na kumpeleka kwa bosi kwa nguvu, tofauti na siku zote ambazo kijana huyo waga anafuatwa kwa gari na mlinzi mmoja tu na kwenda mpaka kwa bosi huyo kwa ajili ya kwenda kumridhisha mkewe ambaye kwa wakati huo alikuwa ni mjamzito. Wanaume hao walikuwa na gari yao ambayo walienda kuiacha karibu na maeneo ya KKT Mabibo. Walikuwa ndani ya mavazi ya suti kwa sababu mitaa ya jeshini kidogo walikuwa wanaishi watu ambao hawana unyonge sana wa maisha, hususan watu wa jivuni kutoka kaskazini magharibi mwa Tanzania. Basi kila aliyewaona watu hao Alijua basi walikuwa na ndugu yao huko ambaye ndiye alikuwa amemfuata. Wanaume walifika sehemu ambayo kijana huyo alikuwa anaishi, walishtushwa sana na hali waliokuwa wamekutana nayo hapo, maana mlango ulikuwa uko wazi kabisa wa chumba chake na hiyo sehemu hakuwepo mtu mwingine yeyote yule. Walikagua kila sehemu ila hawakumwona. Nadhani huyu mjinga alijua kwamba tutakuwepo hapa, amekimbia. Mmoja wao wanaume aliongea akiwa anarudisha bastola lake kiunoni. Hawezi kukimbia, kwani amejuaje kama sisi tutakuwepo tuko hapa? Mwanaume mwingine ambaye alikuwa na sauti nzito zaidi alitamka huku akiwa ana kizima kipesi cha sigara ambacho kilikuwa kinakaribia kuisha. Sina jibu la moja kwa moja kuhusu hii, ila haiwezekani kwenye jiji kama hili ambalo wizi umeshamili mtu akaacha mlango wake wazi alafu akawa hayupo. Nadhani huu ni mtego kama sio kufanya makusudi ili kutuonyesha kwamba alikuwa anajua kwamba sisi tungelikuja hapa kwake. Hayo maneno yaliwafungua watu hao, ikawalazimu wakubaliane kumtafuta kwa njia ya kuitrack simu yake kupitia namba ambayo walikuwa nayo. Kilikuwa ni jambo la muda mfupi sana, namba hiyo hata haikuwa mbali sana kutoka sehemu ambayo walikuwepo. Ilikuwa inaonekana karibu sana na shule ya sekondari ya Mabibo, tena ikiwa inatembea kwa mwendo wa taratibu sana. Basi ilitakiwa wawahi huko. Wakati huo kijana huyo alikuwa anajiongea taratibu kutoka Royora kurudi kwake baada ya kukaa kwa muda mrefu kidogo. Alienda kukaa kwenye miti ambayo ipo barabarani akiwa anatafuna karanga zake taratibu hapo shuleni. Wanaume wao walisimama baada ya kuona simu hiyo inaonekanika karibu sana na walipokuwepo. Walipoangalia mbele walimuona kijana huyo akiwa anawasubiria kwenye huo mti, wala hakuwa na haja ya kuweza kuwakimbia watu ambao hakujua amewakosea kitu gani. Mmenifanya niwasubiri kwa muda mrefu sana, alafu huwaga sipendi sana kupotezewa muda bila sababu za msingi. Hivyo kwa atakayefanikiwa kutoka salama hapa, hakikisha kwamba siku nyingine anawahi sana. Maana nimewasubiri mpaka nimechoka. Na kama mngechelewa basi mimi ningeweza kuwafuata mwenyewe. Kijana huyo alitamka huku akiwa ananyanyuka na kujifutafuta vumbi, akiendelea kutafuna karanga zake. Wote walibaki wanashangaa kwa maneno yale, maana walimjua kama kijana muoga tu mno, tena mnyenyekevu sana. Leo hii hiyo jeuli ya kuongea nao kwa namna hiyo alikuwa anaitoa wapi? Bwana mdogo, yani badala ya kupiga magoti na kutuomba tukuache ukiwa uko hai, na wewe unapandisha kibezi mbele yetu. Nyie ndio ambao mlitakiwa kukimbia kabla hata hatujakutana ili muyaokoe maisha yenu, ila na nyie bila kuwaza mmejileta wenyewe wote yani. Kwa hiyo wewe ndo ambaye unahisi kwamba mimi unanijua sana, si ndio? Jichagueni nani kati yenu ambaye anatakiwa aishi na arudishe ujumbe. Alikuwa anaongea vitu ambavyo hata wao hawakuamini kutokana na huyo kijana alivyokuwa anaonekana dhaifu. Mwanaume ambaye alikuwa mbele zaidi aliona kama vile kijana huyo amewakosea heshima pakubwa sana, hivyo walitakiwa kumfundisha adabu kwa jeuri yake kabla hawajaondoka naye. Alisogea kwa jeuri na kujirusha kizembe akijua kijana huyo ni goigoi tu kama alivyokuwa anafikiri. Mguu wake ambao ulibakia chini ulipigwa mtama wa nguvu kweli kweli. Wakati akiwa anatua alipiga makelele, alipigwa teke ambalo ungehisi ni mtu alikuwa anapiga penalti kwenye kifua chake. Alijipigiza vibaya sana kwenye mti ambao ulikuwa uko jirani, ila hakupewa nafasi ya kufika chini kabisa ya mti. Alipitiwa na goti kwenye shingo yake ambayo shingo ilivunjika vibaya mno na kumfanya kufa huku akiwa ameyafumbua macho yake. Ilikuwa ni jambo la sekunde ambazo hata 15 hazikufika. Walikuwa wamempoteza kijana wao mmoja kimasihara sana yani. Ile mivunjiko ya mfupa ilikuwa ni kama tahadhari kwa hao watu waliokuwa wanashuhudia mwenzao akiwa anauliwa. Walikuwa watano, kwa sasa hivi walikuwa wamebakia wanne tu. Mtu huyo kwa mara ya kwanza aliwapa nafasi ya kujichagua kati yao ni nani ambaye alitakiwa kubaki hai ili akamrudishie ujumbe kwa bosi wao, wakachukulia kama utani. Sasa ilikuwa inakula kwao wenyewe. Mmoja wao alishtuka sana na kutoa bastola, lakini mwenzake alimzuia. Hizo bastola hazikuwa na viwambo vya kuzuia sauti kutoka, na walikuwa hapo kwenye haraiki kama hiyo, alafu ukizingatia hawakuwa mbali sana na kituo cha polisi cha Mabibo mwisho, hivyo kutumia hizo bunduki kungewaleta askari hao eneo hilo haraka sana, huenda hata kabla hawajaondoka hiyo ingewaletea wao matatizo, hivyo walitakiwa kutumia mikono tu yao kumlainisha kijana huyo. Ignas baada ya kuhakikisha kwamba amemuua mtu huyo, aliingiza mkono wake mfukoni na kutoa karanga. Alimeza mafunda kadhaa hivi na kuwasogelea hao wanaume ambao walibakia wanne tu. Watu walikuwa wanafanya biashara karibu na eneo hilo la karibu Wengine wakishuhudia mwanadamu mwenzao akiuliwa kama vile alikuwa mbuzi wa Pasaka. Walikimbia mno wakiwa wanapiga mayowe na kuhangaika kuyaokoa maisha yao binafsi. Maisha ni mara moja tu, ndivyo walivyoamini. Waliingizana wanaume wawili kwenye ulingo, wawili wakabaki wakiwa wapo makini sana kutazama. Mmoja alitishia kama anataka kumpiga Ignas, alicheka huku akikwepa ngumi hizo, ila ni kama vile alikuwa ameingizwa kwenye mtego, maana alipokea double kick ya kifua ambayo ilimbeba mpaka nyuma, ila naye hakutua kinyonge. Wakati anaenda chini aliachia kisu kutoka kwenye kiuno chake ambacho kilienda kukita kwenye kifua cha mwanaume mmoja. Spidi ambayo Ignas alinyanyuka nayo chini na kwenda kushindilia kisu hicho kwenye moyo wa mwanaume huyo, hakuna aliyeamini. Walikuja kushtuka wakati mwenzao akiwa ameshikilia shingo yake, naye alichinjwa na kisu hicho kidogo cha mkononi. Wawili kati ya wale waliokuwa wamebaki waligeuza eneo hilo lionekanike kama ni machinjioni kwa namna jinsi walivyokuwa wamecharangwa na kisu cha mwanaume huyo. Mwanaume mmoja ambaye ndiye pekee alikuwa amebakia alijaribu bahati yake ya kuhitaji kupigana na kijana huyo, ila aliishia tu kupoteza vidole vyake kadhaa mkononi, akabaki tu kuomba msamaha. Ignas hakuhitaji kabisa kumuua mwanaume huyo, alichukua kikaratasi kidogo hivi kutoka kwenye mfuko wake ambacho kilikuwa kimekunjwa vizuri sana akampatia. Hakikisha hiki kinafika kwa bosi wako. Ndio kauli aliyokuwa amempatia baada ya kumalizana naye, kisha akaishia mtaani baada ya kusikia gari za polisi zikiwa zinakuja kwenye eneo hilo. Hata mwanaume huyo hakukaa hilo eneo. Hakujali maumivu ambayo alikuwa nayo, alikimbia sana mpaka lilipokuwa gari lao ambalo walikuja nalo na kutoweka kwa kasi ya ajabu sana ambayo ilimwacha kila mtu akiwa mdomo wazi. Kijana huyo alikuwa na hema kwa nguvu huku akiwa anavuja damu kwa wingi sana. Alihakikisha kwamba amefika mpaka nyumbani kwa bosi wake ambako aliingia kwa pupa sana. Alimkuta bosi wake huyo ambaye ndiye Oden mwenyewe akiwa ameketi na bastola yake ipo mezani. Mkewe alikuwa amewekwa kwenye sofa la pembeni, anatakiwa kuona huyo bwana wake ambaye anadai kwamba anampenda anavyoteswa na kuuliwa mbele ya macho yake. Walipigwa na butwaa sana baada ya mwanaume huyo kuingia hapo ndani akiwa anavuja damu kwenye kiganja chake kimoja cha mkono na mkono mwingine ukiwa ameshikilia karatasi ambayo alimkabidhi bosi wake baada ya kupiga magoti mbele yake. Oden hakutaka kuuliza kwanza, alihitaji kuisoma karatasi hiyo, lakini kabla hajasoma chochote kile alihisi kama kuna mtu mwingine ambaye ameongezeka humo ndani. Alinyanyua uso wake, la haula. Alishtuka sana baada ya kumuona. Nani tena? Huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 7. Nani tena kaingia humo ndani na hata hajasoma ujumbe bado? Mimi Director Owen na mtunzi ni Fabian Babuya na muziki ndo huu hapa ambao unaendelea kuupata kwa uzuri kabisa. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 8 kujua nini kilijiri ndani ya simulizi ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho msimu wa pili, na bila shaka kutakuwa na msimu wa 3, hivyo acha kukosa kwa sababu mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Tukutane kwenye sehemu inayofuata.